Kulikuwa na jemadari mmoja ambaye alikuwa na mtumishi wake aliyempenda sana. Huyo mtumishi alikuwa mgonjwa karibu na kufa. Yule jemedari aliposikia habari za Yesu, aliwatuma wazee fulani Wayahudi waende kumwomba aje kumponya mtumishi wake. Walipofika kwa Yesu, walimsihi sana, wakasema, huyu anastahili afanyiwe jambo hilo, kwa maana yeye analipenda taifa letu na ndiye aliyetujengea lile sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Alipokuwa karibu na kufika nyumbani kwa yule jemedari, yule jemedari aliwatuma marafiki zake wamwambie Yesu, Bwana, usijisumbue zaidi, maana mimi sistahili uingie nyumbani mwangu. Ndiyo maana sikujiona nastahili hata kuja kwako, lakini sema tu neno na mtumishi wangu atapona.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo neno hili linatuambia kwamba lazima uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani inatenda mambo makubwa. Tunaona kwamba Yesu alikuwa anatembea mahali pale, walikutana na watu na huyu jemedari ambaye mtumishi wake alikuwa ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona ya kwamba wanafunzi wa Yesu walimwambia kwamba huyu anastahili afanyiwe hili jambo, maana yeye alifanya nini? Alijenga. Bwana Yesu asifiwe. Hayo waliangalia matendo yake ambayo amefanya, kwa hivyo anastahili kufanyiwa. Lakini neno moja ambaye tunalitoa mahali hapa, mahali kuna pointi yangu ilikuwa mahali hapa ya kwamba wakati wanakaribia kufika pale, walikutana na watu ambaye yule jemedari alituma watu waende wamwambie Yesu asifike mahali pale, maana yeye astahili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aseme neno kutoka pale na mtumishi wake atafanya nini? Atapona. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno limekuja kwenu siku ya leo. Kuna watu wengi wanaamini ya kwamba wakiombewa, wakiwekelewa mkono ndio atapona ama ndio atafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo nakuletea hili neno kwambia kwamba imani inafanya kazi hata kama uko mbali namna gani, imani inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nakuja kutangazia kwamba kitu ya kwanza uwe na imani, kwa sababu ukiwa na imani, imani inafanya kazi hata kama hujaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ni mgonjwa, umekuwa na imani ukasema ya kwamba mimi ni kweli nikifika tu kanisani pale nitaamini ya kwamba nitapona. Kama ulikanyaga mahali hapa tu hivi, hapo ndio unaponea. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata kama hujaguswa unapona. Nini inakuponya? Ile imani ambaye uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu wetu ametuambia kwamba tuwe na imani ili tukaweze kuponywa, tuwe na imani ili tukaweze kutendewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba kila mahali Yesu alikuwa anaenda, alikutana na kipofu, alikutana na mgonjwa, alikuwa anauliza jambo moja ya kwamba unaamini? Bwana Yesu asifiwe. Yule anasema ninaamini. Basi inuka uende. Bwana Yesu asifiwe. Au alikuwa anamwekea mkono aanze kumwombea. Wengi walikuwa wanaambiwa ya kwamba imani yako imefanya nini? Imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanateseka mahali hapa siku ya leo. Mtu ambaye anasumbuliwa na kitu ndani ya moyo wake, siku ya leo nakwambia kwamba imani inafanya kazi. Ufungue moyo wako useme ya kwamba haya ambayo yananitesa katika maisha yangu, ninaamini yatafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe umepewa uwezo, kupitia imani umepewa nguvu ya kuondoa magonjwa kwa mwili yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alitupea uwezo. Wale wenye walipewa uwezo ni wale ambao waliamini wakaokoka wakamtumainia Mungu. Yesu akawapea uwezo wa kuponya magonjwa, uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, uwezo wa kupinga yule mwovu shetani, na yaani ukanyaga zile nguvu za yule mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio umepewa ambaye umeamini. Usiwe na shaka siku ya leo. Hata kama unapitia hayo, nilikwambia kwamba hayo majaribu ambayo yanakuja, unamwambia shetani, hata kama ni kifo, bado nitaendelea kumtumikia Yesu. Hiyo ndio imani Mungu anataka, ambayo imani inasimama. Usitishiwe na mwanadamu yeyote ya kwamba ati ukimwabudu Mungu ama ukienda huko na huko utafanya hivi na hivi. Endelea simama kwa imani yako na umwamini Mungu na Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ako na mipango mikubwa sana juu ya maisha yetu, ambayo ya wote wale ambao wameamini. Ukiamini ina maana ya kwamba Yesu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huwa wanahurumianga sana, na watu wa aina hiyo sishughulikangi na wao sana sana.
Huwa anamwangalia tu, namwambia ni hivyo, endelea kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Jua nilikutana na mtu mmoja akaniambia ya kwamba yeye amekuja kanisani aoni faida, yaani aoni kama Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikauliza, oh, ulikuwa unataka uende kanisani uwekelewe mkono hivi upokee na uende zako. Kwa hivyo hakukuwa umtumikie Mungu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Najua mimi nakujua tu kwa kuongea peke yake. Ukiona mtu anasema kwamba mimi nilienda kanisani ati nikakataa kupokea, sasa naona kama kanisa haina maana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka huyu hakuwa anamtaka Mungu, alikuwa anataka muujiza. Aenda awekelee mkono hivi, apate pesa yake, anunue gari, aende zake, kutenda dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa aina hiyo mimi shughulikagi na wao. Namwambia nikataa kutendea, wewe kaa nje utakuja kutendewa, usijali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi hatukutumwa kwa kukuombea ubarikiwe na baraka ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Ati uende ukanunue maploti na magari, hatukutumwa hiyo. Tulitumwa tukuhubirie, tukwambie ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hayo yote unahitaji hata ukipewa na utayaacha hapa tu, utaenda hapa chini. Yatakusaidia na nini? Bwana Yesu asifiwe. Cha muhimu ukauona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usije kanisani kwa sababu ya kutafuta mambo ya mwili. Na ndio nilikuwa nawaambia ile saa nyingine ya kwamba mwili uwezi ukaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwili uwezi ukaokoka hata siku moja, ila nafsi yako ndio inaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati tunasoma Luka, nataka mtu anisomee kwa sababu masaa inaenda haraka sana. Mtu anisomee kitabu cha Luka 10 mstari wa 19.
Kitabu ni Luka 10 mstari wake wa 19 inasema, naam, nimewapeni uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na uwezo juu ya nguvu zote za yule adui, hakuna chochote kitakachowadhuru.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ametupea uwezo. Nani wamepewa uwezo? Ni wale ambaye wamemwamini Yesu Kristo, ndio wamepewa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, wa kushinda nguvu zote za yule mwovu shetani. Wale ambaye wamemwamini Yesu Kristo, wale ambaye wameamua kumtumikia Yesu Kristo, ndio tumepewa hiyo uwezo wa kupinga nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaogopa shetani. Uko na uwezo ambayo umeamini, uko na uwezo ndani yako ya kupinga hizo nguvu za giza, uko na uwezo ndani yako ya kukanyaga hadi magonjwa na kusumbua, uko na uwezo ndani yako ya kuombea mtu mwingine akageuka. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno linasema kwamba tumepewa uwezo. Sio wachungaji peke yako wamepewa, hapana. Tumepewa uwezo sisi wote ambaye tumefanya nini? Wale ambaye tumemwamini Yesu Kristo, wale tuko na imani ndani yetu, ndio Mungu amepewa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, ambaye na magonjwa yote ya kishetani ambaye yanatusumbua katika maisha yetu, ambaye na mashida yote ambayo tunayopitia, tumepewa uwezo wa kupinga na tukashinda. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukajidharau wewe. Najua wengine unakuja na kidharau, shetani naye anakuanga hapo karibu, anaweza kudanganya kwambia yenyewe wewe hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia kwamba wewe hautaweza, si unaona venye uko na shida? Wewe hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mkatae. Mwambie ya kwamba hata kama niko na hii shida, najua kwamba siku moja Mungu atanitoa katika hii shida na ataniinua kutoka kwa hii shida. Bwana Yesu asifiwe. Ukikataa shida, ina maana kwamba shida inakuacha. Shida inakuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Usije kumpembeleza shetani. Shetani apembelezangwi, anaambiwa ya kwamba toka, apende asipende. Bwana Yesu asifiwe. Usije kumpembeleza shetani katika maisha yako. Usije kaanza kupembeleza ati mimi niko hivyo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu au kuumba kuwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu au kuumbia hilo jambo ambalo unasema kwamba hili ni langu. Hapana, usilipokee. Likatae. Kwa sababu Mungu hakukuumba uteseke. Mungu alikuumba ufurahie baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mateso ambayo inakutesa inaletwa na mwovu shetani. Na ukamkataa shetani, mwishowe utafika mahali utashinda hayo majaribu na Yesu.